Ina maana sasa hivi kuna kazi ndani ya chama na kazi ya chama ndani ya umma. Kule tukienda kule kuwasikiliza wale wanawake, hatujali kwamba ni mwanamke wa CCM. Kwa mfano, tunaweza tukaenda pale wilayani, pale kuna wauza mboga mboga, wale wengine sio wana CCM, kweli uongo? Lakini wana changamoto zao, na changamoto za kina mama zinafanana, uwe Chadema uwe Kafu. Sawa ndugu zangu? Kwa hiyo tumeambiwa tukawasikilize kina nani? Kwa hiyo naomba taarifa ijayo kila katibu kata aniambie kwenye kata yake ameenda kuongea na kina mama wa aina gani? Kama ni wajasiriamali, je, hao ni wauza mboga mboga au mafundi seremala au nani? Na watu hao walikuwa na matatizo gani? Je, changamoto zao tumeweza kuzitatua kule kwenye kata? Kama kule kwenye kata umeshindwa kuzitatua, zilete wapi? Wilayani. Tukishafanya hivyo, tukiongea na kina mama, siku nyingine wakipata tatizo watakimbilia wapi? Watakimbilia UWT kwenda kusema kwamba sisi tuna tatizo hili. CCM oye! Na madiwani viti maalum kwenye taarifa zao nitataka waniambie wameongea na akina mama kwenye tarafa zao au kwenye wilaya hii, yani akina mama wa aina gani, makundi gani, na changamoto zilikuwa zipi, na wamezitatuaje? Na kama changamoto haitatuliki, tafadhali peleka wapi? Peleka wilayani, kwa sababu sisi tuna ngazi: tawi, kata, wilaya, mkoa. Kama wilaya pia wakishindwa, utaleta wapi? Hata mimi pia likinishinda nitapeleka wapi? Kwa kufanya hivi, tukitatua changamoto za kina mama, UWT itakuwa kimbilio la nani? La wanawake. CCM oye! Kwa hiyo naomba sana ndugu zangu, tukaongee na kina mama, tujue changamoto zao, kwa sababu sisi tuko hapa kwa ajili ya kutumia kina nani? Kuwatumikia kina mama. Nimesema cha kwanza tukafanye nini? Tukahimize ada. Sawa ndugu zangu?
Ndio.
Ili watu walipe, tukawaambia basi walipe nini? Nusu. Alafu ikifika mwisho, labda mwisho wa mwaka, watamaliza nini? Nusu nyingine. CCM oye! Pia tukakae vikao. Chama bila vikao jamani kinakuwa chama? Kwa hiyo lazima tukakae.